Kwako wewe ambaye unatafuta kazi, unatafuta ajira, unatafuta hela, unataka kujikwamua kiuchumi, unataka kumudu gharama zako za maisha, unataka kujitegemea. Angalia sana, kuwa makini sana na labda naweza kusema na watu wanachokisema, kwa sababu kuna baadhi ya watu wanakatisha tamaa sana. Nimeona kwenye hizi posti zetu za masuala ya kazi na ajira ambazo mi nahamasisha wanawake kutumia fursa hizi zilizopo kwenye kazi hizi za ndani kwa sasa kujenga malengo yao ili waweze siku moja kutimiza malengo. Nikaona baadhi ya watu ambao wana akili ndogo, naweza kusema wasiojitambua, ambao pengine mifumo ya elimu yetu imewaharibu badala ya kuwasaidia, wanadharau kazi, wanadharau mishahara. Mtu ambaye anasema huo mshahara gani, mbona mdogo, au hiyo kazi gani, kazi ya ndani kazi gani? Kuwa makini sana na watu wenye fikra za namna hiyo, kwa sababu watakupoteza, watakupoteza. Wewe unachotakiwa kufocus ni mafanikio, na mafanikio yanaanzia chini. Haijalishi kazi gani, haijalishi mshahara gani. Kama hauna, naongea na wewe ambaye hauna kabisa, huwezi ukadharau mshahara wa 100,000 wakati wewe kwa mwezi hata 10,000 uingize. Huo ni utakuwa ni upumbavu wa hali ya juu. Huwezi ukadharau kazi ya ndani wakati huna kazi yoyote. Sijui unanielewa? Yaani huwezi kudharau mshahara wa 100,000 ukasema ni mdogo wakati wewe kwa mwezi huingizi hata 10,000 kwa mwezi. Umekaa tu, labda umekalia nimesoma. So what? Lakini pia huwezi kudharau kazi ambayo inaweza ikakupa hela kwa sababu na hauna kazi. Anayeweza kudharau hii kazi ni yule ambaye amefika mbali. Wewe utashindana na mtu ambaye sio mwenzio. Yeye ana kazi yake nyingine, akiidharau hii anaweza akawa yuko sahihi kwa sababu yeye tayari ana kazi. Wewe huna kazi, huna hela, halafu unaleta dharau. Haya, shauri zenu. Shauri zenu. Lakini mimi nakusaidia, na kazi yangu kubwa ni kuwatoa wanawake kwenye lindi la umaskini, na ili tutoke kwenye umaskini na ukatili na unyonge, inabidi tuvae ujasiri wa kupambania maisha yetu. Na katika kuuvaa ujasiri wa kupambania maisha yetu, huchagui kazi ili mradi tu iwe halali. Lazima iwe halali, isiyohusisha kuuza mwili wetu, kujidhalilisha. Kazi halali, eti kazi za mikono, unaosha vyombo, unafua, unafanya usafi, mtu anakulipa, unasema sio kazi. Utakuwa wewe ni chizi, utakuwa sio mzima. Kwa hiyo wakati mwingine mimi ninachokiona ni kwamba kuna mifumo ya elimu hizi rasmi imekuja kuua, kuondoa yani ile hali ya mtu kujitambua na kuweza kujiongeza. Yani mtu amemaliza chuo sawa, una degree, alafu una kazi, alafu kazi iliyopo mbele yako unaweza kuitumia ikakupa hatua, unaichukulia poa, unaidharau. Huo ni upumbavu wa level ya juu sana. Thank you, Linston. So mimi hayo ndio nilitaka tu nisisitize, kwa sababu nimeona huo upumbavu kwenye baadhi ya comment, kwenye hizi video ambazo nahamasisha wanawake kutoka kwenye umaskini, kuondoka kwenye kutafuta mabwana watuzalishe, tuanze kulialia na kuwashikashika mashati, kanitelekeza, kaniacha, si atoi matunzo. Why? Wewe ukienda kulala na mwanaume unajua kitakachotokea, utazaa mtoto, mtoto anahitaji matunzo. Kwa hiyo tutoke kwenye haya mambo ya kizamani, tuache kwenye kujipa ma depression, ma pressure yasiokuwa na mpango. Huyo mtoto ni wako, amemlea asimlee, wewe jipange, jipange. Huwezi kuhangaika na lijitu lizima ambalo halijielewi. Maisha yako yote wewe ni kulia tu, kaniacha, kanitelekeza, halei, hatoi matunzo, hatoi. Ni ujinga, tutoke huko. Mungu ametupa nguvu, tuna uwezo, tunaweza kufanya kazi, tukalea watoto wetu wakakua. Ukipata bahati mbaya umezaa na lijitu halijitambui, songa mbele, utakutana na mtu mwingine anayejielewa na maisha yataendelea. Kwa kazi yangu kubwa ni hiyo. Hiyo ya kukaa kwenda kushikana mashati na watu kisa wametuzalisha ni upumbavu, ni kupoteza muda, ni kujipa stress na depression, alafu wanatuchora, naona bila yeye maisha yako hayaendi. Why unampa mtu airtime? Why unampa mtu promo hiyo ya kujiona yeye ni wa maana sana kwenye maisha yako?
Kama yeye hawezi kujishughulisha mwenyewe akaangalia watoto wake akawajibika kwa hiari yake, why wewe ustress kupambana naye, kupelekana naye, kuhangaishana naye? Huo muda si ufanye kazi utafute hela? So that is my job, kuwarudisha wanawake kwenye value, thamani yao, waitambue thamani yao na wakae, wafanye kazi, wajiongezee thamani, wajipende, eh? Yaani wajitunze. Inawezekana, inawezekana. Hela hazipo tu kwa ajili ya wanaume. Tukifanya kazi sisi wote tuna uwezo wa kupata hela na tukaishi maisha vizuri. Tusitiane stress, tusitiane pressure. Kwa hiyo narudia tena, usidharau kazi kama hauna kazi, usidharau pesa kama hauna hela. Huwezi kusema 100,000 ni hela ndogo wakati huna hata hela, huna shilingi, unashindana na watu ambao tayari wana hela. Utakuwa huna akili. Yeah. So by the way, mimi ni mkali sana kwenye maisha, sinaga upumbavu, yani nanyoshaga hivi. Kwa hiyo najua wengine maneno yangu yanawaingia na wachoma, lakini kwa lengo zuri la kukusaidia uache ujinga ujinga, ukae usimame na wewe uishi ufurahie maisha yako. Ndio lengo langu. Yeah.
Twende 50-50, twende na mama, kiongozi shupavu.